Niwashukuru sana wananchi mlioshiriki mkutano huo na niwapongeze kwa kuwa na nia nzuri na kuthubutu kwenu kuweza kuchukua maamuzi. Kama nilivyokwisha kusema, hatuwezi kufanya mambo ya maendeleo kama usalama ni mdogo. Watu hawawezi kutoka waende kwenye shughuli zao za biashara na kulipa kodi ili serikali iendelee kujenga miradi ya maendeleo katika nchi yetu kama usalama ni mdogo. Na ndio maana sisi kama mpango kazi wa ofisi ya mtaa tunaanza na hii ajenda ya kwanza na mpango wa kwanza wa ulinzi na usalama katika mtaa wetu, kuhakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama katika mtaa, lakini pia kuhakikisha tunashirikiana na nyinyi ili kuweza kujenga kituo cha polisi katika mtaa wetu. Tunaona wananchi wanavyotaabika na kuteseka matukio ya kihalifu yanapokuwa yanatokea katika mtaa. Kutoka hapa na kwenda katika kituo cha polisi Gongo la Mboto au cha Kajiungeni ni muda na umbali na jiografia, miundombinu sio rafiki. Niwaombe wananchi, ndani ya miaka 5 serikali ni sikivu, Chama cha Mapinduzi kipo na wanaosimamia tupo na wanaotufuatilia yale ambayo wanatutuma wapo. Tunahitaji ushirikiano wenu ili tusimame kusonga mbele.